Kwa kweli Komba tutamsahau, alikuwa ni mzalendo,
Mm.
mhamasishaji mkuu aliyependa watu wote na hasa chama chake cha Mapinduzi alikipigania sana mpaka karibu anakufa tarehe 27 mwaka 2015, ambao tarehe 28 alifariki.
Mm. Mm. Mhm.
Tarehe 26 aliwaita wasanii wake wakawa wanatunga nyimbo za kampeni kwa hiyo rais ambaye angechaguliwa mwaka 2015, na waliimba pale nyumbani, wakaimba nyimbo nyingi.
Mm. Okay. Mm.
Baada hapo akamwambia tutakutana Jumapili tumalizie kuingiza vionjo vya muziki.
Mm.
Basi tarehe 28 ilipofuatia Jumamosi, Mungu akapendezwa naye. Kwa hiyo amekufa Captain akiwa bado ana mapenzi na chama chake. Kwa kweli hatutamsahau.
Mm.
Sisi ambao tumeishi naye, kama mimi nimeishi na Komba miaka 38 kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Kwa hiyo ilikuwa bado miaka miwili tutimize miaka 40.
Mm.
Sitasahau alivyokuwa anakipigania chama chake na hasa alivyotoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Mm.
Nipende kuchukua nafasi kumshukuru sana mkuu wa majeshi ya Tanzania na jeshi lake.
Mm.
Yeye nilipomweleza kwamba ilikuwa leo tufungue makumbusho ya Captain, lakini baada ya kifo cha marehemu Lowassa, najua Lowassa alikuwa rafiki yake sana Captain, tukaona tumuenzi Mheshimiwa Lowassa, tusiifanye leo, tufanye tarehe 18 mwezi wa 3, ambao ni siku ambayo alizaliwa, ilikuwa ni birthday yake.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mkuu wa majeshi ametupa kama familia nyimbo zote alizoimba Komba akiwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Mm.
Na zile nyimbo kwa kweli haziko upande wote wa chama, ni mambo ya maisha, ya mazingira. Nafikiri nimeonyesha nyimbo zote za Captain. Kwa hiyo aliniletea barua rasmi na akasema ziweke YouTube ili ziweze kupatia manufaa na kuweza kuhakikisha uzinduzi wa ujenzi wa jengo la makumbusho la Captain Komba linafanikiwa. Kwa kweli namshukuru sana mkuu wa majeshi na jeshi lake, na juzi ametuma wawakilishi kuangalia kama mambo yanakwendaje. Nashukuru sana kwa hilo. Nashukuru vile vile na Chama cha Mapinduzi kwa kweli. Kuna watu wanatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Samani waliomba nisiwataje majina yao.
Sawa.
Kwa miaka 9 wamekuwa wakinipigania sana. Wakiona familia imetetereka wanakuja kuuliza kuna nini, wanasaidia mpaka dakika hii bado wanatatua matatizo kama tumepatikana katika familia. Nawashukuru sana.
Vijana wa sasa wengi wana historia ya kutosha sana ya Captain John Komba, kwa maana ya asili ya alipozaliwa, kwa wazazi wake, historia yake fupi, kabla ya kuingia jeshini pia sanaa na siasa, nani aligundua kipaji chake cha uimbaji?
Mm. Mm.
Tupitishe hapo kidogo mama, ili tuweze kutunza vizuri historia ya Captain John Komba.
Alizaliwa Captain March tarehe 18 mwezi wa 3 1954 katika kijiji kinaitwa Litui, Mbinga Magharibi,
Mm.
na wilaya ya Nyasa saizi inaitwa, mkoa wa Ruvuma.
Mm.
63 alijiunga na shule ya msingi kijijini kwao Litui, na 71 alijiunga shule ya sekondari ya Songea Boys mjini Songea. Mwaka 75 alijiunga na chuo cha walimu cha Kleruu Iringa, ambako alichukua mafunzo ya ualimu. 77 alikuwa mwalimu wa shule inaitwa Gangilonga Iringa, na pia alifunga ndoa na Bi Salome Hens Mwakangale, ndio mimi.
Mm.
Ndio wewe sasa.
Mimi natoka familia ya Mwakangale, wale waanzilishi wa uhuru katika nchi hii.
Eh. Mm.
Mwakangale.
Eh.
Mwakangale
Jina kubwa sana Mwakangale.
Kwa hiyo umetoka kwenye familia yenye nguvu, familia nzito.
sana. Kwa nimetoka yenye nguvu kabisa, yeye sio kwamba
Eh.
Kwa hiyo Komba alichungulia siasa muda mrefu.
nakumbuka kwamba hata alipokuwa halmashauri alikuwa anakaa na baba mkwe wake.
Ala, wacha.
Kwa hiyo kwa kweli nimetoka kwenye siasa nikaolewa na mwenye siasa.
Eh. Okay.
Na mtu babangu alikuwa area commissioner wa kwanza wilaya ya Tukuyu.
Unaona sasa?
Okay.
Babangu mzazi.
Mm.
78 alijiunga na chuo kikuu cha jeshi cha Monduli.
Mm.
Ni marehemu Mnawie, Moses Mnawie, alivyokuwa JKT aliona kipaji chake.
Mm.
Tulivyokuwa tunaenda kwenye mashindano, maana na mimi nilikuwa mwanakwaya JKT Mafinga
Ndio.
Okay.
76, na ndiko tulikoonana kwa kweli.
Ah.
Kwa hiyo na mimi nilikuwa mwanakwaya. Basi kwa hiyo Moses Mnawie babake huyu napo
Yeah.
Ndio.
alimuona akaona huyu sasa tumchukue aje kuimba jeshini.
Okay.
Ache ualimu.
Maana mzee na yule alikuwa anapenda sana sanaa yule mzee. Alikuwa anajua sana sanaa yule mzee.
Alikuwa anapenda sana. Alikuwa msanii mzuri kweli.
Sana.
Kwa hiyo ndio akamchukua, ndio 77 na 8 akampeleka Monduli ili akawe mwanajeshi kamili.
Mwanajeshi kamili sasa.
Na pale aliondoka na cheo cha luteni nusu. Kienda Monduli unaondoka na cheo cha luteni nusu.
Officer huyo.
Officer katoka amekuwa officer. Katoka hapo na kuambia kiingia Lugalo pale anapigiwa saluti.
Sio mchezo.
Kwa hiyo 87 alichaguliwa kwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa Chama cha Mapinduzi kwa mara ya kwanza chini ya Rais marehemu Julius Kambarage Nyerere.
Mm.
Ni mkongwe mneki yule.
Maana nakumbuka siku huo wanajieleza unapogombea nafasi ya halmashauri kwamba hakusema mengi, akasema Mheshimiwa Rais unanifahamu, Makamu wa Rais unanifahamu, naomba kura zenu.
Mm.
Hakusema mengi kwa sababu alishamjua tayari.
Mm.
Alishaanza kuimbia imbia katika Jeshi la Wananchi na Chama cha Mapinduzi.
Katika familia umetuambia Komba, kwa mujibu wa historia, Komba na mke mmoja ambaye ni wewe hapo Salome, lakini tungependa pia kujua Komba ameacha watoto wangapi, na Komba alikuwa na Salome peke yake ama kulikuwa kuna familia nyingine huku?
Ndio. Ndio.
Karibu.
Kweli unajua mume wangu alikuwa ni msanii. Wasanii, na katika kikundi chake kulikuwa na wanawake karibu 50. Sasa Captain ni mwanaume.
Ndio.
Alafu mngoni.
Alafu
Ehe.
nawashukuru sana wazazi wangu na Mungu awalaze mahali pema huko peponi. Walinisaidia sana katika ndoa yangu.
Okay.
Kila kikitokea milima mabonde wanaambia no, hapo hapo kama sisi tumekaa mpaka saa hizi na wewe hapo hapo, hakuna kuondoka wala hakuna fanyaje.
Hapo hapo.
Mm.
Na nashukuru vile vile viongozi wa dini.
Mm-hmm.
Unajua ukitaka ndoa yako isimame usali sana
Ndio.
Sahihi kabisa. Sana.
sana, bila hivyo hutaweza,
Hamna kitu.
Utoboi.
hutoboi kabisa.
Uko sahihi kabisa.
Mm.
Sahihi.
Kwa hiyo mume wangu alikuwa na wanawake wengi katika, na mpaka amekufa bado wasanii wanawake wapo wengi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo
Yaani alikuwa nao kwenye mahusiano.
sio kimahusiano.
Ah.
Kuna baadhi yao, tuseme ukweli, kuna baadhi yao, lakini najua mtu akishakufa mabaya tunayazika.
Mm. Mm. Ah, tunataka kuijua familia
Hayazungumzi tena.
Ndio naendelea.
tu. Eh. Mm.
Kwa hiyo Captain kwa kweli aliniachia watoto 11.
Okay.
Lakini katika ndoa yangu nilipata watoto 5.
Sahihi kabisa.
Wavulana 4 na msichana mmoja.
Ndio.
Watoto 5. Na wengine nje walikuwa 6.
Mm.
Kwa maana kwamba kuna watoto wawili, mwanamke mwingine walimpata akiwa jeshini.
Okay.
Mama mwingine watoto wawili na alimpata akiwa jeshini kwa sababu alikuwa anaimba pamoja.
Mm.
Na mmoja alimpata tu katika nani yake dunia.
Dunia.
Na watano alimpata tena katika dunia.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli ndo akafika watoto 6.
Mm.
Lakini mimi nilikubali kwa moyo mmoja, nikawapokea watoto wote hao 6.
Sawa.
Mungu akubariki sana.
Mm.
Safi sana.
Amina.
Wa dada siku
Jambo jema kabisa.
Sana.
Na ninawapenda sana kwa kweli.
waone.
Amina, amina.
Wow.
Nawapenda sana.
Sahihi kabisa. Wanao hao.
Ni wanangu kabisa, kwa
Mm.
Kabisa.
sababu Captain mwenyewe alinikabidhi, na katika wosia hakuacha kuandika hilo.
Safi.
Ah.
Aliandika wosia 2009 kwamba nakuachia watoto wako 5 na watoto 6 wa kwangu.
Okay.
Safi.
Naomba uwalee kama ulivyokuwa lea nikiwa hai.
Kwa hiyo aliandika kwenye, na mimi nikafuata hilo.
Mm.
Kwa kweli nimewalea mpaka leo bado ninao, nawapenda sana kwa sababu Komba alitufundisha sana upendo.
Mm.
Hebu tuambie kidogo, maana Komba alikuja kuanzisha shule akaita Bakili Muluzi. Hebu tupe story kidogo ya shule imefikia wapi, maendeleo na
Lakini pia kwa kuongezea kwenye swali lako Gerard, kuna baadhi ya viongozi wa Afrika aliwasaidia kwenye kampeni zao za yeah.
Kemo Muluzi.
Mm.
Muluzi alimpenda sana Komba na alimpa zawadi nyingi sana.
Sana. Ni kweli, nashukuru sana kwa kweli. Na juzi tu nimetoka kuongea na Bakili Muluzi, nikawa namuelezea kuhusu uzinduzi wa ujenzi huu wa jengo lake la makumbusho pale nyumbani. Kwa kweli alifurahi sana kwanza kunisikia, maana ni muda mrefu hatujaongea. Mwaka 1999 hayati Mkapa ndo aliyempeleka Komba. Aliomba Bakili Muluzi, aliona kampeni za Captain zinapokuwa na bashasha hapa, akaomba akasema namuomba huyo Captain John Komba anifanyie kampeni na mimi katika chama changu huko Malawi.
Zimeyumba. Kule kwake akaona akataka ile
Kwa kweli alifanya, ilitikisa kweli mpaka Bakili Muluzi akawa rais kwa awamu ya pili.
Mm.
Kwa kweli zawadi tuliyosema tumpe Bakili Muluzi, kwanza aliwafundisha watoto wetu first born na second born, walienda kusoma Malawi.
Okay.
akawapa nafasi ya kusoma kule.
Akapata nafasi ya kusoma katika shule nzuri tu International School. Alafu katika hela zingine akasema kama milioni 80 alitupa, akasema wakati huo
Ya wakati huo hiyo
Mm.
kubwa.
mingi sana.
Nyingi sana.
Kwa hiyo ndo tukaanzisha shule ya Bakili Muluzi.
Okay.
Alafu vile vile alikuwa akija mara kwa mara anatutembelea, na akitembelea tukose hapo milioni 5 nini.
Mm.
Kwa kweli Bakili Muluzi alikuwa maswaiba sana sana kwa kweli, namshukuru sana Bakili Muluzi.
Walikuwa maswaiba kweli kweli.
Mm.
Unajua katika maisha ndio unasema katika biashara kuna upside down.
Ndio.
Kwa hiyo ile shule ilikuja kuchukuliwa 2015.
Mambo ya mikopo hayo.
Good morning. Habari za asubuhi.